Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Dondoo Michezoni. Langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, niko na Said bin Saidi hapa, na kubwa leo hii tunakwenda kutazama usajili ambao klabu ya Simba waliufanya siku ya jana kwa kumtambulisha aliyekuwa mchezaji wa Coastal Union LAMECK LAWI, beki huyu, baada ya tetesi za muda mrefu kila mtu kusema lake kwamba Simba wamemsajili, wengine wakisema hawajamsajili. Siku ya jana klabu ya Simba wamemtambulisha rasmi LAMECK LAWI kuwa mchezaji wao ambaye watamtumia kuelekea msimu wa 24 25 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mashindano ambayo Simba watakwenda kushiriki kwa msimu ujao. Saidi, mambo vipi?
Mimi niko vizuri Mwanaidi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Simba siku ya jana baada ya kutoa thank you kwa siku kadhaa, kina Ntiba, kina Miquissone, kina Chilunda, kina Kenneth Juma, jana wakaamua kutoa furaha kidogo kwenda kwa wanamsimbazi kwa kumtambulisha beki huyu kutoka Coastal Union LAMECK LAWI, miongoni mwa mabeki ambao walikuwa na msimu bora sana kule Coastal Union. Kwako wewe kwanza, unautazama ni usajili wa namna gani kuelekea msimu ujao?
Ni usajili bora, ni usajili bora sababu moja katika maeneo ambayo Simba msimu uliopita walifanya vibaya ni kwenye safu ya ulinzi. Ukiangalia wana wastani wa kila mechi kuruhusu goli. Kwa hiyo unaona kulikuwa na mapungufu makubwa sana kwenye safu ya ulinzi ambayo ilikuwa kiongozwa na Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga Baka ambaye baadaye ilionekana kama kiwango chake kama kimeshuka hivi, lakini tetesi nyingi zilikuwa ni baada ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON. Ilikuja tetesi kuwa yawezekana kuna klabu kubwa tayari ameshakubaliana nayo na Simba wanaweza kupata mtonyo kupitia dili hilo kwa Henock Inonga. Inaonekana baadaye akaja kama akawa fanyi bora sana kwenye kikosi cha Simba, lakini baadaye unaona kuna vijana ambao walikuwa wanapewa nafasi kina Hussein Kazi, lakini bado walikuwa na makosa hapa na pale kina Kennedy Juma, lakini sasa Simba wanaona sehemu bora ya kuboresha kwanza ni safu ya ulinzi. Wameanza na LAMECK LAWI na ilikuwa nzuri zaidi, wamempa thank you Kennedy Juma, baadaye akaja wakamtambulisha LAMECK LAWI. Kwa hiyo ni kama inashabihiana hivi, unatoa beki unaingiza beki, ni jambo zuri. Kwa hiyo na ukiangalia kiwango cha LAMECK LAWI kipo bora sana kwa msimu uliopita, amefanya bora sana akiwa Coastal Union, amekuwa ni beki wa kutegemewa sana, lakini pia kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars ameitwa. Tukumbuke katika mechi dhidi ya Zambia alikuwepo pia, aliingia sabu. Kwa hiyo unaona ni beki ambaye Simba atakuja kufanya poa sana kama atapewa nafasi, lakini pia atajiamini kwa sababu moja ya kitu ambacho wachezaji wengi wanafeli kwenye vilabu hivi vikubwa ni pressure ya mashabiki, kwa sababu wanachokihitaji wao ni kuingia kwenye kikosi moja kwa moja na kufanya bora. Kama kuna makosa ambayo utayafanya madogo madogo, unaweza ukaembwa vibaya, mwisho wa siku ukatoka kwenye reli na kufanya vibaya. Lakini kwa uwezo wa LAMECK LAWI, no doubt kila mtu amemuona ni beki ambaye amekuwa bora sana akiwa na Coastal Union, uwezo wake mkubwa, amekuwa akiongoza Coastal Union katika mechi kadha wa kadha, kuweza kuongoza kwenye clean sheet, na ukiangalia katika timu ambayo golikipa wake ameongoza kwa clean sheet nyingi ni golikipa wa Coastal Union, Ley Matampi. Kwa hiyo unaona clean sheet hizo amezipata vipi? Kutokana na safu bora ya ulinzi ambayo Coastal Union ilikuwa nayo ikiongozwa na LAMECK LAWI. Kwa hiyo naamini Simba kwa usajili ambao umeufanya wa LAMECK LAWI utakuja kuwasaidia sana kiasi kwamba hayawezekana pia msimu unaokuja wakitafuta beki mwingine ambaye atakuja kusaidiana naye pale au Che Malone Fondoh akibaki, naamini ukuta utatengenezwa ukuta bora sana, na imani kuna mabeki wengine watakuja wataongezwa pale, kwa sababu bado naona kuna beki namba 2 ambaye hivi sasa ni kidogo kama inalegalega, kwa sababu unaona Kapombe kama umri wake tayari ushaenda, lakini pia kuna Israel Mwenda ambaye amekuwa bora sana, lakini anatakiwa backup ya nafasi hiyo. Kwa hiyo naamini kwa uwezo alioonyesha LAMECK LAWI na Simba mahitaji yake kwenye safu ya ulinzi, naamini kila kitu kitakuwa sawa na LAMECK LAWI atafanya bora sana kwenye klabu ya Simba kama atajiamini.
Saidi, Simba wanafanya usajili lakini watu wengi wanaamini Simba wanaweza wakaleta kocha mwingine kwenye kikosi hiko ukiachana na Juma Mgunda. Kama wataendelea na Juma Mgunda, tunaamini Juma Mgunda inawezekana akawa anawafahamu zaidi ya wachezaji, lakini kama atakuja kocha mgeni, ina maana wamesajili, lakini kocha mgeni itakuwa hawafahamu hao wachezaji. Kama wataleta kocha mwingine, unaiona nafasi ya LAMECK LAWI kuendelea kupata nafasi kwenye kikosi, au inawezekana akawa kijana mdogo mwenye talenti kubwa ambayo itakwenda kupotea kwenye kikosi cha Simba? Kwa uchache sana, muda umetuishia.
Yes, nafikiri ni mimi naona ana uwezo wa kwenda kupata namba moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba kwa uwezo ambaye ameuonyesha, lakini pia nimekwambia kitu Mwanaidi, unatakiwa kujiamini, lakini pia kutosikiliza maneno ya watu pembeni, lakini pia ile pressure ambayo watakupa mashabiki, kwa sababu pia atakiwa afahamu Simba ni klabu kubwa, Simba ina mashabiki wengi. Unaona sakata sasa hivi ambalo linaendelea baina ya uongozi kwa uongozi, unaona mashabiki wanavyoumia, mashabiki wanavyopambana kuizungumzia Simba mitandaoni. Kwa hiyo kama utafanya vibaya, maana yake Hutakuwa ukauke kwenye midomo ya Simba, mwisho wa siku unaweza ukaingia kitete ukafanya vibaya, lakini kwa uwezo wake naamini kwenye uwezo wake atakuwa bora zaidi, na naamini kama mashabiki watampa support LAMECK LAWI, naamini atafanya bora zaidi, na naamini kocha yote ambaye atakuja pale Simba kumweka benchi LAMECK LAWI itakuwa ni ngumu, kwa sababu ni beki ambaye amekamilika, kijana mdogo bado, lakini pia ana nguvu, ana kasi. Kwa hiyo naamini kwa uwezo aliokuwa nao LAMECK LAWI, kwa kocha yote ambaye atakuja Simba, uwezo wa kucheza kwenye first 11 ya Simba upo, kutokana na Simba mahitaji yake kwenye safu ya ulinzi ni makubwa mno, kutokana na msimu uliopita wamefanya vibaya na wao. Kwa hiyo naamini msimu huu wanaboresha, kwa sababu mabeki waliokuwepo hawakuonesha kiwango bora kwenye kikosi cha Simba.
Mtazamaji, wakati LAMECK LAWI ametambulishwa siku ya jana, mambo ya chini ya kapeti yakaanza kuzuka kwa msemaji wa Coastal Union akidai kwamba yeye hautambui usajili wa LAMECK LAWI kwenda kwenye klabu ya Simba na anamtambua LAMECK LAWI kama ni mchezaji wa Coastal Union. Simba wenyewe bado hawajatoa tamko lolote kuhusiana na hilo sakata, lakini pia wenyewe viongozi wa ndani wa Coastal Union pia bado hawajasema lolote kuhusiana na usajili huo wa LAMECK LAWI, na wengi wakiweka doti kwa sababu Simba wamemtambulisha LAMECK LAWI kwa kuandika jina lake tu bila picha za mchezaji huyo. Kwa hiyo watu wanaona kama kuna vitu haviko sawa, lakini mwisho wa siku Simba wamemtambulisha LAMECK LAWI kama ni mchezaji wao ambaye atakwenda kutumikia kwa msimu wa 24-25. Chochote ambacho kitakuwa kikiendelea kuhusu usajili huu tutakuwa tutakuletea hapa hapa ndani ya Dondoo Michezoni. Langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, nilikuwa na Saidi bin Saidi hapa mpaka wakati mwingine, bye bye.